Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Mbele yako tuna kijana ambaye kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani jina hili linaweza lisiwe geni kwako. Anaitwa Black. Huyu alikuwa na mkasa mzito sana wa kweli kabisa uliwahi kumtokea. Kama uliwahi kufuatilia baadhi ya television, pia tunatoa appreciation na asante kwa King Power TV ambao ndio waliibua hii story jamani, ya kweli kabisa. Kwa kuwa ni story mpya, Hatua TV atatupa kwa ufupi sana ni nini na kwa nini leo tupo naye hapa leo. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwenye account yetu ya Hatua TV, lakini pia kuturn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Brother, mambo
Ah, poa poa kaka, vipi hali?
fresh, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Naamini sura yako na jina lako si geni kwa wadau wengi wa mitandao, lakini kwa faida tu ya huenda tukapata leo subscriber mpya kabisa wa Hatua TV, labda ungejitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
So kwa majina naitwa Black. Ah, watu wengi wamenizoea kwa jina la Black. Ya hilo ndo jina langu ambalo limekuwa kubwa sana baada ya kupata matatizo. So jina la familia huku Make Daddy. Yeah.
Yes, na nadhani tuishi na Black hilo hilo ambalo ndilo tumelizoea sana sana. Black ni kwa ufupi tu aliwahi kupata na mkasa ambao aligandana na mtu, ilikuwaje kwa ufupi sana, alafu atakuja kutuambia leo ana nini na kwa nini tupo naye leo. Blaza, kwa ufupi sana story ilikuwaje mpaka kukutana na yale matatizo ya kugandana na mwanamke muda wote, ilikuwaje blaza?
Ah, kiukweli nilikuwa namhitaji mwanamke katika maisha yangu au katika moyo wangu. So ujana mwingi nikamfuata mwanamke kama mara tatu mara nne hivi akanikatalia. Nikajaribu kutumia shortcut ambaye nikaenda kwa mganga, so kutafuta dawa mapenzi, na kweli mganga nikampata na dawa nikapata na mpenzi nikampata na mambo nikayapata. So yalinikuta makubwa pia.
Kwenye hayo makubwa ambayo yalikupata ilikuwaje?
So kikweli nilivyoenda kwa mganga nilipewa dawa ya kutumia ili mwanamke aweze kunifuata. So kweli mwanamke alinifuata, ila baada ya kunifuata zile dawa mimi nilizichanganya. Kuna dawa ambayo ilifanya kwamba hii ndio iwe gumzo na mitandaoni mimi kutrend. So hiyo dawa niliichanganya, niliambiwa kwamba nisiogee kwa choo, niogee sehemu yenye wazi. So mimi nikajichanganya, nikaenda kuogea dawa mapenzi chooni, ndo akanikuta matatizo yale. So nilivyorudi kwa mwanamke sasa ndani chumbani nikomwacha, kanishika mkono niachie. So tumekaa hivyo kama mwezi na wiki mbili hivi. So Watanzania wenye huruma mmetuchangia. So tumeenda tumenunua kondoo tukamalizana na mganga. Mambo mengi watu wa Tanzania wengi wameshayaona, ila kwa ufupi tu labda niwakumbushe ndo kilikuwa kitu kama hicho. Yeah.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, kikubwa zaidi kilichompata bwana Black ni kwamba kweli kuna binti ambaye alimsumbua muda mrefu kumtongoza kama unavyojua vijana, lakini hakufanikiwa kumpata kwa wakati. Akamwendea kwa mganga, mwisho wa siku wakawa wamegandana, yani popote pale wanaenda wote, mkono mkono wako. Mambo mengi akaendelea, mganga akawasaidia, lakini kumbe naye alikuwa anamtamani yule binti. Mwisho wa siku mganga naye akapita na yule binti. Bwana Black, kwanza tu nasamahani, naweza kana kurudisha nyuma sana. Wewe na yule mtaalamu wako mnaelewana mpaka sasa?
So mimi na mtaalamu kuna kitu ambacho kimefanya tuelewane tena. So kwa matatizo makubwa niliyopitia, watu wakatushauri na watu wakaweka kama historia. Unajua hata nchi zetu kila kitu tunachofanya waga naandika wengine historia. So mimi historia niliyopitia, baadhi ya wadau, baadhi ya mabosi wakazamini kwamba tuandike historia yetu iwe kama movie. So ni kitu ambacho kimeweza kunikutanisha tena na mganga bila mimi kupenda. Yo, nimeenda location, nimeitwa location ili niwasili pale na bidada Relation ili tukasikilize tuchotiwa kule, ndio tunamkutana yule mganga, bwana inatakiwa tufanye hivi na hivi. So mpaka leo hii kuna movie inaitwa Mgandano. Katika historia yangu watu wameitengenezea hivyo, wamedesign ya ameniwekea kama kumbukumbu.
Mara nyingi vijana wengi watu tunafanya vitu hivi kwa nguvu ya kukimbizwa na maisha. Vipi wewe walikukonsati, ulitoa kwa hiari yako au ni pesa tu kwa sababu watu wameweka hela ukaruhusu watumie historia yako hivi hivi?
So mimi sina mafanikio yoyote kweli. Kweli mimi sina mafanikio yoyote. Ni mimi tu na watu, kwa sababu ni mtu ambaye kijana ambaye nimesaidiwa na watu. So napendaga kila kitu changu basi watu walionisaidia wajue kinachoendelea. Ya blaza, mimi hajanisaidia shangazi wala mjomba la nani. Mimi ni watu tu wako nje ya nchi, kuna watu ambao wako hapa ndani ya Tanzania walinishika mkono wakanisapoti kulipa 200,000 ya mganga.
Wakanisapoti kupata kiasi cha kula, wakanisapoti kununua kondoo 300,000 nini, mpaka matatizo yangu akaisha. Kwa mimi ni mtoto wa watu wengi, ama mimi ni mtoto wa Tanzania. Yeah.
Lakini vipi tukirudi hapo hapo, unalizungumziaje hili swala? Kama mwanzo ilikuwa ni historia ya ukweli kabisa ambayo umepitia, na saizi watu wanaenda kuiona tena kwenye upande wa movie, huoni kama utakuwa unawagawa wale mashabiki zako ambao mwanzo walijua kabisa matatizo yaliyokukumba, alafu saizi unaruhusu watu waigizie movie kupitia story ya maisha yako? Huoni kama unawagawa?
Yeah, mule hakuna mtu ambaye hajawepo katika tatizo langu. So na watu wametaka uhalisia ule ule alokuwepo na tunamhitaji huyo. Na hiki kitu ni kunitengenezea mimi kama Black na account ile historia yangu, watu wakitaka kujua maisha yangu mimi waingie katika ile account yangu, account ya Mbalika TV ambaye kila kitu iko chini yangu mimi na Resha ni save imekabidhiwa. Kwa watu wakija pale watakuwa na support mimi, na mimi sioni kama nitakuwa na wagawa mashabiki zangu. So nachomuomba Mungu kwamba kupitia hii Hatua TV leo hii watu wakasubscribe account ya Black na Resha ili wapate chochote kitu. Ya waingie YouTube, hata wewe nakuomba pia Hatua TV uipromote leo hii account yangu, iweke pale katika TV zako na nini. Najua tu kwamba kesho na kesho kutwa Tanzania watataka tu nifanye kitu, kwa sababu hata hii movie wakati na shoot nakumbuka kuna baadhi ya habari nilizofanya nilisema kwamba kuna watu wanataka watengeneze historia yangu. Mimi ni mtoto wa Tanzania my brother. Nikauliza wazazi sasa wa Tanzania kwamba kuna watu wanataka kutengeneza historia yangu kama movie, vipi tunaruhusiwa kufanya? Watu wakaniruhusu na wakasema fanya hili jambo. So ila account tu hawajui, ndio maana unaona kwamba kitu kiko go down. Yeah.
So mimi binafsi naamini ni vijana wote tunapambana. Hiyo account inaitwaje na hiyo movie, labda mtu akajiridhisha afahamu kile ambacho kilijitokeza kwenye maisha yako moja kwa moja.
Hiyo movie inaitwa Mgandano. So hiyo account inaitwa Mbalika TV. Yeah, wasisahau pale kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili habari izidi kuwa kwa watu wengi, pia wajue kwamba kijana nilopata matatizo hili nimepata nafuu na nimeweza kutengenezewa historia iko katika Mbalika TV. Yeah.
Bwana Black, nirudi hapo hapo. Na vipi tangu umeanza kushoot hiyo uhalisia, umeshawishika kutamani kuendeleza, mtu akikuhitaji labda kwenye movie nyingine, umeshawishika kuendeleza career yako nyingine mpya ya kushoot, au umeamua ushoot tu kwa sababu ni ya historia, huna mpango?
Hii ilikuwa ni kama historia, so kama mtu atafika, sidhani hata kwenye mgandano ni watu walifika tukakubalia. So mtu anapofika na anachozungumza, mimi nasikia matamko yake. Mimi ni kijana maskini sana na napambana. So sanaa ni ajira kwa wengine, na kwa nini kwangu mimi siwe kama ajira? Na ndio maana kupewa Mbalika TV. Ya Mbalika TV ni akaunti yako, hiyo ni ajira yako, tafuta kazi zako humo kila kitu. So kwa hiyo nashukuru na naomba Tanzania wanipokee vizuri kutokana na mapokezi yatakayofika, na mimi ni kwamba na nitaangalia comment, watu wote watoe maoni yao kwenye comment pale.
Kama wakuruhusu uendelee au la?
Ya wakisema Watanzania kwamba nibaki katika maisha yangu nisiende kwenye sanaa, nitabaki kwenye maisha yangu kwa mimi ni mtoto wa Tanzania.
Ni kutuzungumzie kidogo upande wa burudani, maana nikiona movie na mziki kama vinaendana endana sana hivi, na wewe ni mtu ambaye of course kwenye sanaa unaweza kukaa. Mwanzo uniambie kidogo kuhusu Reshan, mwanadada ambaye ndio uligandana naye. Ilikuwaje baada ya kukutana naye? Maana tuliona ame move on na mahusiano mengine. Lakini pia una sikio lolote kwenye mziki? Maana kwa mfano wanamuziki wengi wanapenda kutumia watu ambao wanapenda kuigiza uhalisia. Ikijitokeza tu hapo kuna msanii yoyote anataka kufanya kazi na wewe na ungependa sana ufanye kazi na nani? Tuanze na Reshan.
Kwamba
Reshan ilikuwaje na maisha yakoje sasa hivi, maana alisha move on.
yani kwamba Reshan baada ya kukutana naye tena, mimi nikutana naye tena
Baada ya kukutana naye ilikuwaje?
baada ya kukutana naye Reshan wakati tukiwa location au tukiwa location kwa movie. Sio kwamba mimi nilivyokuwa location kwa movie ni mtu wa jirani yangu alikuwa yeye peke yake Reshan, ya sikuwa na mtu mwingine yote jirani zaidi ya Reshan, kwa kuwa pale location ilikuwa mimi, Reshan na yule mganga na watu wawili watatu tu ambaye ni mdogo wangu. Ya ni watu wengine ambao walifika tu na kuondoka, kwamba mimi niliweza kulala kambi pamoja na Reshan. Ya na mimi na Reshan tuko fresh siku zote, ila hapendi kama hivi mitandaoni kuzungumziwa.
Na mpo fresh kabisa sasa hivi.
Ya.
Pole pole. Na ikijitokeza kuna msanii yeyote anatamani kufanya kitu na wewe ungependelea sana ufanye na nani?
Wa muziki wa Bongo Movie.
Mziki, tuanzie kwenye mziki kwanza.
Muziki brother, mimi naenda huko kwenye lenji lenji huko. Lenji 1 and 2. Sioni yani kwa kifupi katika wanamuziki burudani.
Sijawahi kumuona my brother mimi msanii kama mwanajeshi Harmonize. Harmonize kapita njia ngumu. Njia ngumu nilizopita, njia ngumu nilizopita, wakanipa na jina wakasema niitwe.
Kama yako. Yes,
So nakubali sana kazi zake yule Diko, nikudekeze.
yes.
Wewe ni nikiwa generation tu napiga manyimbo ya Harmonize. Harmonize hakuna msanii wa kufanyisha wewe. Usifanyishe mimi na utopolo huwa kujiita sijui herufi tatu WCB. Takataka tu zile. Kwanza wana pesa wale. Kwanza wana pesa.
Lakini nasema anawakimbiza sana siku hizi.
Harmonize ndo anakimbiza mziki bwana. Usikii Harmonize ameiteka Tanzania. Juzi alikuwa na show Masasi, namfuatilia sana, alikuwa na show Masasi. Kwenye ile show aliongea kwamba naomba nipige picha na wana Masasi. Hii picha nimwambie bana boy kwamba sio huko tu Nigeria tochi zinawaka, angalia nyumbani kwetu. Mtoto anakufanyia kunchita kuneu. Kunchita, yani ni mtu ambaye anachangamsha sana, ni mziki wangu mimi namuona Harmonize. Harmonize
Black ye. Nakuletea Harmonize huyu hapa. Utamwambia nini?
unanitia Harmonize huyu hapa. Mimi sidhani kama nitamwambia neno lolote, nitamwambia tu brother kwamba sasa hivi ukienda kwenye show yako mimi niko nyuma, achana na wakina Chibaba machao ambao hawana akili, sijui unaelewa eh? Achana na machao ambao wanataka. Mimi sielewi, unajua watoto wa kiume wengine kama Chibaba mjinga sana. Yaani Chibaba kama Chibaba anakaa eti anaomba mwanamume mwenzake la kodi. Brother, mimi na matatizo yangu mikasa yote niliyopitia matatizo yote, lakini sijui kuomba mwanamume mwenzangu la kodi. Sijui unaelewa? Chibaba anasema kwamba anadai pale Konde Gang. Anachodai nini? Unajua bwana watoto wa kike wa Mwanza bwana Wasukuma hawa. Kumaanisha nini? Yaani Wasukuma bwana akili zao mbovu sana.
Bwana Black, shukrani sana bwana.
Yeah, asante sana.
Mimi nisema asante kwa time na nikupongeze pia kwa kuweka historia ya maisha yako halisi. Mwishoni mkumbushe kidogo mtu ambaye angependa kukufuatilia ili ajue movie yako inapatikana wapi, na wewe mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi, ili aweze kukufuata na kupata updates nyingi zaidi kuhusiana na wewe.
So mimi ukitaka kunifuata kwa TikTok unaandika pale Black Mweusi, Instagram nayo hiyo hiyo Black Mweusi. So official YouTube ndo kama hivi Mbalika TV, kwa kuwa hii ni ya kwangu mimi na Leshan, na ndo maana haijaitwa Black. Ya imeitwa Mbalika TV.